Hapo zamani za kale, mfalme aliwapa raia wake wawili maeneo ya thamani yaliyojaa zana na vitendea kazi mbalimbali, wanyama na kila kitu kilichohitajika kuwawezesha kuishi na kufanya kazi kwa urahisi. Hata hivyo, wakati huo ulikuwa ni wakati wa machafuko na vita. Hivyo hakukuwa na kitu kilichodumu kwa muda mrefu bila ya kuharibiwa. Mfalme kwa huruma yake alimtuma mmoja wa makamanda wake kwa raia hao wawili kuwapelekea ujumbe muhimu. Kamanda alisema kuwaambia wale raia wawili, mfalme anataka kuwasaidia kulinda mali yenu. Atainunua kutoka kwenu kwa thamani kubwa na kuiweka salama hadi vita vitakapomalizika. Amani itakaporejea, atawarudishia ikiwa bora zaidi kuliko ilivyo sasa. Zana na mashine zenu zitatumika kwa kazi za mfalme, lakini atawalipa mara elfu zaidi ya thamani yake. Hivyo mtapata faida kubwa. Mfalme atagharamikia matumizi yenu yote na mapato yote yataendelea kuwa yenu. Mtaweza kufurahia faida hizi zote hadi vita vitakapomalizika. Kama mkikataa kumuuzia mali yenu, hamtaweza kuilinda. Vita vitaiharibu na mtapoteza kila kitu. Zana na vifaa vya thamani vyote vitaharibiwa na hamtabaki na chochote. Zaidi ya hayo, mtapata adhabu kwa kushindwa kutunza kile ambacho mfalme aliwapa kwa kuwaamini. Lakini mkikubali kumuuzia, hamtapata tu ulinzi wake, pia hamtaendelea kuwa watu wa kawaida. Mtakuwa miongoni mwa wanajeshi wake waaminifu, wenye kuheshimika na wanaomhudumia yeye mfalme. Baada ya kusikia ujumbe huu, mmoja wa raia hao ambaye alikuwa na busara na mwenye kutathmini, alikubali mara moja. "Namshukuru mfalme, nitamuuzia mali yangu," alisema kwa furaha na kujiamini. Raia mwingine alikuwa mwenye kiburi, alijiona ana uwezo wa kumiliki mali yake milele na kupuuza machafuko yaliyokuwa yanamzunguka. "Hapana," alisema, "kwa nini niuze mali yangu kwa mfalme? Nimeridhika na hali ilivyo na sijali kuhusu yajayo." Ndani ya muda mfupi, yule raia mwenye busara alipandishwa cheo na kuwa na hadhi kubwa, na aliishi kwa furaha katika kasri la mfalme, akifurahia neema ya mfalme. Kila mtu alitamani mafanikio yake. Lakini yule mwenye kiburi alipoteza kila kitu. Mali yake yote iliharibiwa na hakubaki na chochote isipokuwa majuto. Watu walimhurumia, lakini pia walijua kwamba alistahili aliyompata kutokana na kiburi chake. Mfalme anawakilisha Muumba wetu mkarimu. Mali, zana na mashine zinawakilisha kila kitu tunachomiliki maishani: miili yetu, mioyo yetu, roho zetu, akili na hisia zetu. Kamanda anawakilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe unawakilisha Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an tukufu, hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao ili pepo iwe yao. Uwanja wa vita unawakilisha ulimwengu huu unaobadilika kila mara. Kila siku vitu vinaanguka na kujengwa upya, vikituonesha kwamba hakuna kinachodumu milele. Ni kwa kumwamini na kumtumikia Muumba wetu tu tunaweza kweli kuokolewa kutokana na machafuko ya ulimwengu.